Sema yeye bongo ngumi sparring, bongo sparring. Lakini kampiga nikamsha bongo mabondia tupo. Na sasa nataka kujiuliza. Yaani mimi ni sijui nisemeje. Nachosema tu kwamba Nasibu kayatimba. Na chengine uzuri pale Leaders Club pana makaburi pembeni. Kwa hiyo tukitoka pale tu tunampeleka pale pale. Kwa hiyo tunamaliza mapema. Sasa kuongea vitu vingi sana. Sababu mchezo kautaka mwenyewe, mtoto kautaka tena na ataukalia tena.
Wa Tanzania, sisi wote wa Tanzania, subiri tuone kama atashinda au kwa upendeleo. Hii nadhani ni ndo tarehe 26 ndo siku yake ya kupotea mazima yani.
Nitaongea na nitampiga hivi ninavyoongea hivi hivi. Sicheki, sinuni wala sichekeshi. Nampiga hivi hivi, yani nimesimama hivi. Ona sura yangu hii. Nampiga hivi namwangalia nyinyi, namwangalia nyinyi hivi. Ndio namwangalia yeye.
Dar Boxing Derby ni pambano ambalo linaenda kufanyika tarehe 26 ya mwezi wa 7 katika viwanja vya Leaders Club. Kikubwa ambacho nataka nikwambie ni kwamba miongoni mwa mapambano ambayo yatakuwa ya kuvutia sana ni pambano kati ya Nasibu Ramadhani na Ibrahim Class Mawe, moja kati ya mabondia wazuri sana kwa hapa Tanzania, na ni miongoni mwa mabondia ambao waishawahi kupigana na Ibra Class aliwahi kushinda dhidi ya Nasibu Ramadhani. Nasibu Ramadhani ni mmoja kati ya mabondia ambao wanasifika sana kuwa na uwezo mzuri wa kucheza ngumi za kitaalamu, wanamuita kitaalamu zaidi, lakini alipigwa na Ibrahim Class ambaye yeye ana utaalamu sana wa kutumia jabu. Mbinu zake zote ni kutumia jabu ambazo anacheza kwa ufanisi mzuri sana, lakini ni mchezaji ambaye ana uhimilivu mkubwa sana kwa maana ya Ibra Class, na amekuwa ni miongoni mwa mabondia ambao wamejitambulisha kwamba wao ni miongoni mwa mabondia bora sana kwa hapa Tanzania. Ibra Class ukizungumzia miongoni mwa mabondia ambao wana rekodi nzuri sana mpaka sasa ana nyota 3.5. Ni mabondia wachache sana kwa hapa Tanzania ambao wana nyota 3.5 ambazo zinampa hadhi kwenye uzito ambao anacheza Ibra Class ni super feather. Sawa sawa pia na Ibra Class na kwa maana ya Nasibu Ramadhani, yeye anacheza kwenye uzito wa fedha. Kwa hiyo ni mabondia ambao wanakwenda kukutana, wengi wakiwa wanatamani sana pambano hilo, ni kwa sababu mwaka 2020 ilikuwa ni ya Agasti ambapo Ibra Class na Ramadhani walikutana. Ibra Class aliibuka na ushindi wa majaji ambao walimpa nafasi Ibra ya kuibuka na ushindi katika pambano hili, na Nasibu Ramadhani kwa maana hiyo anaenda kufanya revenge kwenye pambano hilo. Hapo ndipo ambapo unaweza kusema kuna utamu wake kuelekea kwenye pambano la Dar Boxing Derby, lakini likiitwa zaidi kwamba usitupe taulo, kwa maana asiwepo mtu akukimbia hilo pambano na aseme bwana mguu au mkono au unajisikia kuumwa au kitu gani, lakini pambano lazima liwepo, na itakuwa ni pambano la kukata kiu la mashabiki wa ngumi za kulipwa Tanzania, kwa sababu Ibra Class anaenda kuonyesha umwamba wake kwamba anaweza akampiga Nasibu Ramadhani mara mbili, lakini wakati huo huo Nasibu Ramadhani yeye akienda kuonyesha kwamba Ibra ulibahatisha kunipiga. Kwa hiyo hapo tunaweza kusema ni pambano la kisasi ambalo linaenda kufanyika pale Leaders Club. Nini ambacho kitaenda kutokea? Tusubiri maandalizi ya pande zote mbili, Ibra Class akijiandaa kuelekea pambano hilo, lakini Nasibu Ramadhani naye akijiandaa kwenye pambano hilo. Na ukiangalia Ibra Class ana michezo 36, kashinda michezo 33, 39, michezo amecheza mapambano 39 kwa mahesabu ambayo Ibra yapo michezo 39, kashinda mapambano 33 na akapoteza mapambano 6. Katika mapambano 6 kapoteza mapambano 3 kwa KO, lakini katika mapambano 33 mapambano 16 naye amewachakaza watu kwa KO. Sasa kwa upande wa Nasibu Ramadhani, Yeye ana mapambano 58. Katika mapambano 58 hayo kapigwa mapambano 20, kashinda mapambano 36, lakini mapambano mawili katoka sare. Mapambano matano kapasuka kwa KO. Wakati huo huo mapambano 20 akawapasua watu kwa KO. Huyo ni Nasibu Ramadhani kuelekea kwenye pambano ambalo hili ndo pambano ambalo ni main card chini ya Peak Time Media, chini ya Meja Suleiman Semunyu ambayo sasa ndiye ambaye ataenda kulihakikisha ile pambano linafanyika kwa maana Leaders Club. Kikubwa ni kwenda kushuhudia. Sasa tuwasikilize tambo zao kuelekea kwenye pambano hilo la masumbwi, Ibra Class na Ramadhani, Nasibu Ramadhani wanasemaje? Walishai kukutana? Je, kuna chochote ambacho anakizungumza? Tuwasikie.
Ila mikono yangu haichekeshi. Nafanya kazi. Mtamuona raundi ya mapema tu. Tunamaliza mchezo. Sitaki watu siku ile wasumbuke, wakae wasubirie sio mpaka wasinzie. Hapa naenda kusinzia mapema tu. Tunamaliza. Yaani jinsi ninavyoongea na nitampiga hivi ninavyoongea hivi hivi. Sicheki, sinuni wala sichekeshi. Nampiga hivi hivi, yani nimesimama hivi. Ona sura yangu hii. Nampiga hivi ninavyoangalia nyinyi hivi. Ndio namwangalia yeye.
Musa subiri. Ibra subiri hapo hapo kwanza. Bana, umeamua kujiuliza. Sawa? Umegundua nini mpaka umeamua kujiuliza? Yaani nini umegundua mpaka umeamua kwamba unamtaka tena Ibra?
Kwenye boxing kujiuliza ni kawaida. Na kushindwa mara moja si kama utashindwa siku zote. Na ukiangalia pambano aliloshinda ni miaka kadhaa iliyopita. Ukiangalia miaka ile na sasa hivi ni kuna utofauti mkubwa sana. Nishacheza fight nyingi ngumu kubwa nyingi. Kwa hiyo IBRAHIM Class nikimwangalia kwa hapa Tanzania, mechi nyingi alikuwa anabeba beba na marefa. Anapigwa, hajapigwa kutokana na marefa walikuwa wanambeba zaidi. Lakini sasa wote sisi wa Tanzania, majaji wa Tanzania, sisi wote wa Tanzania, subiri tuone kama atashinda au kwa upendeleo. Hii nadhani ni ndo tarehe 26 ndo siku yake ya kupotea mazima yani.
Kwa hiyo unataka kuhakikishia wananchi kwamba tarehe 26 Ibra akikanyaga kwenye ardhi ya Leaders Club ni kwamba anadhalilika.
Tena namwombea kwa Mungu afike akiwa na afya njema ili nimpige. Sitaki kuona kusema sijui bega sijui kisigino. Mimi nataka akiwa na akili zake timamu. Maana mimi sibahatishi siku zote. Nafanya kile kitu ambacho nilichotrainiwa ndio naenda kuwaonyesha. Yaani kuna burudani. Kitu ambacho nawaambia mashabiki zangu waandae peni na daftari kwa ajili ya somo tu.
Sawa. Musa, hebu muulize maswali mawili Ibra.
Mabibi. Ibra, siku zote mtu akijiuliza akirudi tena, kwa maana kuna kitu amekiona kwake yeye kinaweza kikamnufaisha. Lakini pia umeitwa Jab Master na unatokea kwenye gym ya mkongwe kabisa Habib Kinyogoli. Unaizungumziaje hii rematch kwa upande wako?
Kwanza naomba niwakumbushe ndugu zangu wana Tabata na Watanzania nzima kwa jumla. Mara kwanza alisema yeye bongo ngumi sparring, bongo sparring. Lakini kampiga nikamwambia bongo mabondia tupo. Na sasa hivi nataka kujiuliza. Yaani mimi ni sijui nisemeje. Nachosema tu kwamba Nasibu Kayatimba. Na chengine uzuri pale Leaders Club pana makaburi pembeni. Kwa hiyo tukitoka pale tu tunampeleka pale pale. Kwa hiyo tunamaliza mapema. Sasa kuongea vitu vingi sana kwa sababu mchezo kautaka mwenyewe, mtoto kautaka tena na ataukalia tena. Yaani hiyo haina kona kona.
Bwana Dodi, na swali moja la upendeleo kutoka kwa Loveness. Loveness, sogea. Loveness ni miongoni mwa watu ambaye amejoin kwenye gym ya Ibra, na yeye ni mtu ambaye anasifika, ni mwanamke anayesifika kwa kubeba vitu vizito.
Ndio. Ndio.
Acha naye tumsikilize japo kwa ufupi, unamzungumziaje Ibra Loveness?
Mabibo, mambo vipi? Nikisema yebare mnasema lightweight. Yebare. Yebare. Sema lightweight. Tukutane tarehe 26. Anakufa mtu knockout round 4 chali. Lipieni kingamuzi ambaye anaweza kufika Leaders afike tarehe 26, lakini cha muhimu zaidi ni kulipia kingamuzi na kuangalia mwanaume anapofanya kazi. Yebare! Yebare! Mwanamke wa Kwanza Tanzania bodybuilding, East Africa namba 2. Asante.
Bodi, wewe uogopi?
Tulia basi kwanza, na mimi upande wangu na mimi yuko mtu.
Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Sikiliza wewe, sikiliza. Na mimi huku kwangu yuko mtu wa kumjibu huyu yupo.
Yupo. Eh bwana, Ibra, hebu sogea pale, sogea pale.
Wakati hawa na nini bana.
Nimemsikia Ibra. Ibra ni bondia mzuri sana lakini sio bondia bora kama Nasibu Ramadhani. Kwa hiyo naomba tukutane tarehe 26. Naamini tunaelewa anafundishwa na mzee wetu, tunamheshimu sana, lakini kuna new generation ambayo inaenda kufanya kazi inshallah.
Ebere sebele jaga nene.
Eh bwana, hii face off imeshindikana. Sasa inakuja ya pande mbili.
Nakulaza. Mimi wewe nakulaza.
Inakuja ya pande mbili. Kutokea red corner, upande anatoka champion Ibra Class, niko hapa.
Hii fight inasubiriwa kwa hamu sana hii. Hii fight itakuwa kali sana siku hiyo. Yeah. Yeah. Jamani, wakati Kibosho wanaosindikiza ndugu zangu, mimi niseme jamani, nawashukuru sana kwa haya yote.